Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake UWT mkoa wa Arusha Bi Flora Zelote amehitimisha ziara yake ya siku 3 katika wilaya ya Karatu. Mtazamaji, ziara ya Bi Flora kimkoa ilianza tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2023 ambapo mwenyekiti Bi Flora Zelote pamoja na wajumbe wa kamati ya utekelezaji mkoa wameweza kuzifikia wilaya zote tarafa kwa tarafa kwa kila wilaya kwenye mkoa mzima wa Arusha, na amekagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na kufanya mikutano ya hadhara pamoja na wanachama na wananchi wa maeneo mbalimbali.
Inapochaguliwa na wananchi, mnafanya kwa niaba ya wananchi wa kata ya Ganako. Kwa hiyo mnapokuja, acheni kuwaogopa wataalamu, acheni kuogopa kudai taarifa sahihi kwa mwalimu, na msiambiwe tu kwa maneno kama wanavyotusomea hapa. Takeni kupata kwa maandishi na mpate na BOQs, Bill of Quantities, ya nini kinatakiwa kufanyika kwenye madarasa hayo, ili hata mnapoandaa taarifa yenu, ndugu zangu wanakamati, mjue mnaenda kufanya nini. Tunaelewana ndugu zangu? Tunaelewana na kamati? Sio mnakuja tu hapa mnaambiwa tumeleta milioni 10, hiyo milioni 10 inafanya nini? Lazima muwe nayo mezani kwamba milioni 10 na mchanganuo wake ni nini, na muwe nayo kwa maandishi. Maana leo mimi nimekuja, lakini anaweza kuja tena wakati mwingine kiongozi mwingine akawauliza, mkajikuta mnakosa majibu. Tunaelewana jamani? Lengo letu ni kujenga kwa pamoja. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunamsemea Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya awamu ya 6, na tunataka tuseme kwa usahihi, kwa figures ambazo ni sahihi.
Wa bwalo la chakula kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum ambalo ndio ile mnaona liko hatua upauzi. Lakini pia tumejenga madarasa yao mawili hapo kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum kwa fedha za mapato ya ndani, nayo imefikia hatua ya umaliziaji, tunaweza pia tukaona. Lakini hapa ni bwalo, na tulipopita pale ilikuwa ni jiko kwa ajili yao na uzio ndo huo hapo, lakini pia kuna bweni hapa ndani.
Tuna imani na CCM, Chama Mapinduzi. Tuna imani na CCM, Chama.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT mkoa, changamoto tuliyokutana nayo ni nguvu kazi ya wananchi kutofikisha mradi katika hatua ya maboma ili fedha zilizotolewa na serikali kwa ajili ya umaliziaji zianzie kwenye upauzi kama ilivyopaswa, hivyo kufanya ujenzi kuanzia hatua ya msingi wa baraza kwa upande mmoja, kufunga lenta na kujengea tena mistari juu ya lenta.
Nimepewa milioni 39 badala ya 37 kama ambavyo ni ada ya serikali kutoa milioni 12 na laki 5 kwa ajili ya maboma. Swali la kwanza. Lakini la pili, kwa nini vitongoji ambavyo vilikubaliana kujenga madarasa hayo mpaka ngazi ya lenta wengine waligoma, hivyo kupelekea fedha hii ya serikali iliyokuja hapa kushindwa kukamilisha yani kuweza kukamilisha madarasa lakini bila madawati? Na nini mpango wako na wale wenye vitu wa vitongoji kuhakikisha kwamba ile michango ambayo ilikuwa inatoka sasa inatoka ili kuweka ya madarasa madawati?
Kwa hiyo kila mwenyekiti ambaye hajakamilisha darasa lake, ile gharama kama taarifa ilivyosomwa hapo, zile gharama zinamhusu, na tumeshakaa kwenye vikao vyetu pia kwa ajili ya kila mwenyekiti akamilishe sehemu ile anayodaiwa. Lakini mipango pia tuliokuwa nayo kuhusu madawati, tuna mipango kama kata na mimi na wenye viti wangu tuna mpango, tumeshakaa kwenye vikao vyetu. Mpango tuliokuwa nao ni kwenda kuomba wadau.
Na tumeshawalisti wadau wetu ambao tunaenda kuwaomba, na mtendaji wa kata yuko anaendelea kuandalia barua ili tuwapelekee waweze kutusupport tupate madarasa ya kutosha.
Sio vibaya mkampongeza pia Mheshimiwa diwani na serikali yake ambayo inafanya kazi ya kuhamasisha hii michango ikaja ikaonekana kwenye taarifa. Ndio wasimamizi wa utekelezaji wa ilani ambao tunao kwenye maeneo haya. Kwa hiyo hayo mapungufu mapungufu iboresheni hiyo taarifa, kwa sababu tunaenda Mbulumbulu kesho tuipate kwenye majumuisho. Sababu sheria za sasa hivi zinamhesabu mtoto kama mtoto, lakini watoto hawa wanatumika na watu ambao ni maajenti wa shetani, watoto ambao wanatumika hawana hofu ya Mungu, watoto ambao wameshavaa roho za shetani ndani yake kutuharibia watoto wetu wa kike, lakini kutuharibia na watoto wetu wa kiume. Kwa hiyo bado tunataka kuomba serikali yetu ibadilishe sheria, na ndio sababu pengine hao wanafunzi ambao leo wanatajwa hapa, Akram na Kelvin, bado wako mtaani. Lakini pia tumepata taarifa kwamba hata wanapokwenda pelekwa mahakamani kesi zao zinakwenda kwa polepole sana. Kwa hiyo naomba kupitia ziara yangu hii kuagiza serikali hii halmashauri ya Karatu, hasa kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya, kuhakikisha kwamba watoto wanapatikana na hatua za kisheria zinachukuliwa. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kuja kufanya ushauri na sana watoto walioko katika shule hii, kuwatambua wale ambao wameathiriwa kwa vitendo hivyo viovu na kuwafanyia counseling, lakini wale ambao wanahitaji matibabu wapate matibabu ya haraka.
Hapa kwangu. Hapa kwangu. Hapa kwangu. Hapa kwangu. Ametengeneza filamu kuzitangaza fahari zetu, twamshukuru sana. Mama Samia anakuza uchumi wetu, Tanzania izidi kupanda, tuwe wa viwango vya juu, umasikini utokomezwe, twampongeza sana. Moja twasema shoneni kishujaa, viongozi twawaomba, kazi mfanye kwa moyo, bila kuhofu lolote, CCM isonge mbele.
Nataka niwaambie wanawake wa Karatu, hamjakosea kumchagua mwenyekiti huyu. Mwenyekiti huyu mnavyomuona ndivyo alivyo. Ni mama ambaye mpenda kazi, ni mwanamke ambaye hapendi majungu, ni mwanamke ambaye anasikiliza wanyonge, ni mwanamke ambaye anajali wanawake na wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi. Lakini mwanamke huyu ni mama ambaye ni mwanakijiji, ni mkulima na mfugaji kama ambavyo ilivyo mimi pamoja na wewe ulioko hapa kijijini. Hana makuu wala hana majungu. Yeye kwake ni kazi iendelee.
Tuweze kuipongeza. Haya ni mambo ambayo siku za nyuma hayakuwepo, lakini tumeweza kuletewa kwa eneo la kata tu ya Karatu mradi fedha tulizopewa za maendeleo milioni 147,760. Naomba tuweze kuipongeza serikali.
Fedha hiyo milioni 147,760 imetokana na nini? Naomba tusikilize viongozi wa Chama cha Mapinduzi tulioko hapa. Ni jukumu letu kwenda kutangaza haya yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi ili baadaye 24 25 iweze kuivusha chama hapo mbele kwenye uchaguzi.
Tunakuomba sana kwa kazi yako, jana nimethibitisha umefanya kazi nzuri sana ndani ya wilaya yetu ya Karatu. Tunakukaribisha tena, ninajua utakuja kwa shughuli nyingine, lakini kwenye hii umefanya, umevaa viatu ya chuma. Kwa hiyo Mama Samia oye! Mama Samia oye! Akina mama mnachapa kazi.
Pamoja na utekelezaji na dira na mpango wa miaka 5, tumekusudia kuhakikisha kwamba wanawake wa mkoa wa Arusha wananufaika na fursa ya mikopo ya 10% kwa maana 4% ya wanawake, 4% ya vijana na 2% ya watu wenye mahitaji maalum kwa maana ya walemavu. Kwa hiyo kama mwenyekiti nikasema kwenye ziara zangu ni lazima nijiridhishe wanawake wangapi wamenufaika na mikopo hiyo ya 10% na wanawake wangapi hawakunufaika, kwa nini, changamoto ni zipi, na wanawake wangapi hawana elimu ya mikopo ya 10%. Kwa hiyo ninapopita kwenye mikutano ninahoji, lakini nikaona hata nikihoji na tusiwe na wataalamu wa idara ya maendeleo ya jamii, tunaweza tukajikuta tunasemezana sisi wenyewe tusipate majibu. Kwa hiyo kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya na mkurugenzi tukawaomba wataalamu kuungana na sisi ili watusaidie kujibu zile changamoto ndogo ndogo zilizoko kwa wananchi, na zile ambazo zinaweza kupatiwa ufumbuzi zipatiwe ufumbuzi kwa wakati.
Kweli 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 CCM.
Tuna imani na rais
Wa Tanzania.
Kwa kupitia mapato ya ndani ya halmashauri tulipokea jumla ya shilingi milioni 10 kwa ajili ya ukamilishaji wa madarasa moja. Milioni 10 tuliopewa iliongezewa na nguvu kazi za wananchi shilingi milioni 4,800,000.
Jukumu la kujenga matundu mawili me na matundu mawili ke na choo cha walimu kutoka kwenye mapato ya ndani, kwa sababu ndani ya eneo la kijiji tuna miti magogo makubwa na tuna matrekta mawili ya kijiji. Kwa hiyo tunaweka mafuta, tunasafirisha magogo Karatu, tunarudi na matofali.
Kwamba tufanye nini kwa kupunguza mwendo wa watoto wetu na wanyama hatarishi. Asubuhi wako hapa kila wakati, na hapo wenzetu watoto wanaliwa, na hapo wameanza kuliwa. Kwa hiyo tuna mashaka kwamba kama hatuyakamilishi mambo haya ni kero baadaye. Shule ziko mbili, shule hii ya Sata na ile kule. Kwa hiyo walau hata madarasa mawili mawili yakipatikana, shule zinaendelea kama kawaida.
Hamwezi kusajiliwa shule, na hata serikali ikileta fedha na wakati shule haijasajiliwa bado tutakuwa tunaona yanakuwa ni matumizi mabaya ya fedha. Maana huwezi kuleta fedha ya serikali mahali ambapo madarasa hayafunguliwi na mahali ambapo huduma haiwezi kupatikana. Na kama kweli tunazungumza habari ya wanyama hatarishi kama fisi, hilo ni jambo la kuchukuliwa sana kwa kipaumbele kuhakikisha kwamba watoto wananusuriwa katika maeneo hatarishi hayo ambayo yanasababisha wao kupoteza maisha bila sababu.
Chama hiki CCM kilituongoza sana tangu kipindi cha Nyerere hadi leo hii, chama kinatuongoza.
Kufikia tarehe 4 mwezi wa 5, mradi umefikia asilimia 85 ili ukamilike. Kazi zilizofanyika ni pamoja na kujenga msingi, kujenga ukuta, kuezeka na kupiga drafti, kuweka milango na madirisha. Kazi zilizobakia ni kupiga ripu, rangi, gypsum board na kuweka vioo. Aidha, vifaa vingine vya ujenzi vimeshanunuliwa kwa fedha za TASAF na viko store.
Na tutafanya kazi hiyo tu pindi tutakapopata hali ya ukavu.
Labda mimi nipitie kidogo hii taarifa na nipate ufafanuzi kwamba gharama ya mradi ni shilingi milioni 110 na jumla ni milioni 110, lakini mpaka sasa zimetumika hela karibu almost niweze kusema kwamba ni milioni 110.
Na hapa taarifa inaonekana kwamba mradi umekamilika kwa asilimia 85. Hiyo hela ya kukamilisha asilimia 15 mnapata wapi? Sijaiona kwenye taarifa.
Sasa kwenye hiyo milioni 11 ina maana hiyo hela haipo. Kwa hiyo sasa ndio kijiji imefanya mpango, kuna hela imetafutwa, wataleta mchanga alafu kazi iendelee. Kwa ujumla, kwa upande mwingine hatujakwamishwa. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba jengo litakamilika kutokana na kwamba vifaa vyote mpaka rangi na kila kitu viko ndani. Changamoto nimesema ni mtendaji. Unajua mtendaji ni mpishi wa jikoni. Kama hayupo, shughuli yoyote ya maendeleo haiwezi kwenda. Kwa mfano huyu mwenyekiti kama hana mtendaji, yule ambaye ana dhamana zaidi na ndio mwenye kudili na wenye viti wa vitongoji, ataweza kazi? Nafikiri hataweza.
Tunazungumzia habari ya milioni 11 hapa, ambayo ndiyo nguvu kazi na ndio michango ambayo ilitakiwa wachangie ili hili jengo liweze kukamilika, kwa maana ya kuungana na ile milioni 99 ya TASAF.
Ndio.
Sasa kama mtendaji alichangisha hiyo michango na akahamishwa akiwa ni sehemu ya mtendaji mwenye michango ya wananchi mkononi, ndicho ninachotaka kusikia.
Serikali hii ya Slahhamo, michango iliyopitishwa ya wananchi ambayo ilikuwa ni milioni 16 kwa kaya, bado nyingine bado 16 na bado nyingine bado haijachukuliwa kwa wananchi kutokana na hali ya maisha waliokuwa nayo. Lakini mpaka na sasa hivi kuna mradi wa uchumi ambao wananchi hao wameutumia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kazi hii isisimame.
Lakini ni mambo yanafahamika. Kama ulifika ulikuwa utafiti, watu wamechangia, wala sio mara moja, tukachangia 27,000 kwa kila kaya, fedha zikayeyuka, haijengi hata nyumba ya mwalimu. Na shule ina umri mkubwa. Sisi tukikuogopea hapa tukaficha, kule wananchi watasema sitakuwa sisi tutakuwa watu waongo.
Ndio maana akaagiza ule mtendaji akaguliwe. Kwa hiyo yuko huko na yuko idara ya internal audit anakaguliwa.
Lazima mfike mahali mjikubali nyie wenyewe kwamba Slahhamo inabaki na nyie, lakini hao watumishi wataondoka, watawaacha nyie mkiwa Slahhamo. Lazima mkubaliane na hilo. Tunaelewana jamani? Na serikali hii ni serikali sikivu, na kesho mtapata majibu sahihi, ndio mtajua kwamba hili limefanyiwa kazi, na kama litakuwa halijafanyiwa kazi tutashauriana na ofisi ya mkurugenzi na mkuu wa wilaya.
Karibu pamoja na kamati ya utekelezaji mkoa. Karibuni katika kata yetu ya Ngurunguru. Karibuni wote, karibuni sana. Mmesikia
Tulivyoomba ridhaa ya kushika dola 20 20, tuliwaletea kitabu ambacho ndicho chenye miongozo na nini tunatakiwa kuwafanyia Wananchi. Inatakiwa tukija kufanya ziara tusije kuongea habari ya siasa tu, tuongee na habari ya kazi. Tueleze wananchi hawa serikali ya awamu ya sita imefanya nini, serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan inafanya nini. Sasa nimeshangaa serikali ya awamu ya sita imeleta milioni 99 pale, milioni 11 tu ikiwa ni nguvu za wananchi, mpaka leo inachelewesha ile kazi kuendelea.